Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na mama yake Khadija Kopa,
Unijie kwa mbwembwe
wanacheza challenge hiyo, challenge ya Inama, ngoma ambayo haijatoka lakini nafanya vizuri kweli kweli. Challenge kama zote, ngoma ina trendi, nafanya unagusa. Hatari sana. Sasa Zuchu bwana leo ameamua kufanya challenge hii na mama yake mzazi ambaye ni Khadija Kopa.
Kwa mbwembwe
Noma sana, hatari sana, alofanya unagusa, unainama. Sasa hapa kaja kaandika kwamba mie na malikia wangu tunapepea kwa Inama challenge. Anasema yani kama hadi malikia anaweza kuicheza hii, wewe unashindwa nini? Haya, cheza na mama yako halafu ni tagi. Unaona bwana. Alafu hapa Zuchu akaja akasema when your mama is also your best. Comment za watu ni nyingi. Huyu anasema mtoto wa kike funga mdomo ukiwa unatafuna, sio unakinua meno nje ovyo, nje hovyo. Anasema usini block, nina kisukari. Huyu anasema Zuchu block huyu, unampangia yani mtu asitafune zake, wewe unampangia. Huyu anasema kanachefua kweli. Huyu anasema mnapenda kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Anasema hivi ubani unatafunwaje? Kama unakula ugali au maana naona wengi lazima mdomo utaachia. Huyu anasema kwamba uliyemtagi akusaidie nini? Acha umuhimu kwenye maisha ya watu. Na huyu anasema pia hapo unatamani ungelikuwa kwamba hapo unatamani ungelikuwa wewe ndo Zuchu ili uweze kuniblock, lakini mimi nimeongea kwa uzuri tu. Huyu anasema kwamba jamani, anasemaje kwenda na wewe kwani uongo ana kela kutafuna, anatafuna gani huko? Huyu anasema si mdomo wake jamani, umetumwa uangalie, tafuta kazi ufanye, acha kufuatilia visivyo kuhusu bibie. Huyu anasema stress za maisha unamalizia kwa waliofanikiwa, tafuta hela. Huyu anasema kwamba unabishanaje na mtu ambaye hajui hata kuandika. So hapa wamemshambulia kweli kweli huyu aliyesema Zuchu atafune vizuri. Tucheze baadaye, mtuseme hatufanyi kazi, kwamba tucheze baadaye mtuseme hatufanyi kazi. Huyu anasema sasa wa yupo kwenye peji yake na kidevu chako kama mjusi. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema matajiri mna enjoy zenu tu. Huyu anasema kwamba ulitaka walie. Huyu anasema nimependa hii kazi kulalamika, kwamba nimependa hii kazi kulalamika tu. Huyu anasema kwamba yani wako na campaign za kulalamika tu, wenzao wanapiga kazi. Huyu anasema tunafanya kazi kila siku tena usiku na mchana, ila Mungu ndo mtoa riziki. So hapo wameanza kubishania kuhusu kauli ya Diamond Platnumz. Wanasema kwamba kacheze na Diamond, watu wacheze ili muendelee na matusi yenu na madharau yenu, wewe na bwana wako. Anasema hatuchezi. Huyu anasema kwamba kwa nini usiende kwa ushtaki kwenye peji ya mume wake? Kwa nini uje kwa binti ambaye hata kuongea chochote? Huyu anasema nasemaje huyo? Anasema kwamba I love you mama Khadija Kopa, huyu ni Mona Lisa. Huyu anasema so lovely, yani nimeangalia more than 10 times. Huyu anasema good people gang. Anasema birthday girl nailipia hii. Nailipa hii. Okay, so huyu hapa naye anasema ataenda kuilipa, atacheza na mama yake. Raha kweli kweli. Mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uje kuwa star. Huyu anasema kwamba mwambie bwana wako aache ujinga. Huyu anasema kwamba love mama Kopa, ndo utafunaji gani huo, funga mdomo wako basi. Anasema kwamba nakupenda sana Zuchu na mama yako. I love you, I love you plenty. Huyu anasema mashallah, new music nisipokuona by Deleoba. Okay. Anasema msalimie sana mama Zuchu, mwambie twamsalimia. Huyu anasema someone please kindly translate this song for me. I love it.
Mama na mtoto jamani, nimependezana sana kabisa. Huna baya dadangu wa Pwani, Queen of Bongo Flava. Love to see you, hakuna matata. Mnapendana sana, msalimie mama yetu, Mungu amjaze heri. Ningecheza na mama yangu ila ameshafariki. Huyu anasema love to mom. Tatizo huyo mama wa kucheza naye sasa. Anasema nyimbo inaitwaje hiyo? So huyu hapa anasema kwamba shida sio kucheza, shida ni huyo mama wa kucheza naye. Mtoto wa kike wa pekee kwa Bi Khadija Kopa, roho ya mama. Funga mdomo Zuchu, unapotafuna usitafune hovyo. Wazanzibari tumewachukua Tanzania. Huyu anasema dawa ya kuongeza hisia. Okay. Hapo anajichekesha, anataka sapoti zetu. Mcheze challenge yake na amkape sapoti huko YouTube, then pesa inaingia kwenye akaunti zao, kisha wakishanunua hayo magari sasa yanatumika kutukana hao hao watu waliosapoti wasanii wa Tanzania. Bwana, dawa yenu ipo jikoni. Kuna time itafika mtakuwa mna jiview wenyewe huko YouTube channel zenu na show zenu mtaenda wenyewe, kwa zimeshindwa kuwa na msaada kabisa kwa nchi. Ninyi mnaangalia tu maslahi yenu. Huyu anasema ona tulivyo wajinga sisi, kweli hatuna kazi, kazi yetu ni kulalamika tu, kama alivyosema bwana yake, tuache kusapoti, kwamba tuache kusapoti hawa watu wasapotiwe na chama chao, alafu tuone kama na wao kazi za kufanya watakuwa nazo. Huyu akaja akasema mama Khadija Kopa, natural talent to force applied. Kwamba no force applied. Nawapenda sana jamani. Huyu anasema kwamba mimi nampenda sana Zuchu anavyopendana na mama yake mpaka raha.